Aise. Basi mimi sina sababu ya kuzunguka sehemu zingine zote. Kikubwa zaidi, viongozi wote wa wilaya ya Bahi, viongozi wote nikiwa na maana viongozi na watendaji wote, binafsi naomba niwapongeze sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, lakini Mheshimiwa mbunge, madiwani wote na Mheshimiwa diwani wa kata yako hii, lakini na watendaji wote plus na wananchi wa hapa Bahi, mimi naomba niwapongeze. Katika wilaya hazizidi tano zilizonifurahisha zaidi, nyie Bahi mupo. Na inawezekana Bahi, inawezekana mkawa katika wale tatu bora na nyie Bahi mupo. Na kilichonifurahisha zaidi, hii kazi mlianza kwa kuchelewa. Mlianza kwa kuchelewa sana kulinganisha na wenzenu. Lakini nyie mliochelewa ndio mmekuwa wa kwanza zaidi. Lakini sio wa kwanza kwa vile mnamaliza tu, lakini mmekuwa na wa kwanza na jengo zuri mno. Katika hospitali mimi ninajivunia kwamba hospitali za wilaya, mimi kama waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Rais amenipa dhamana katika ujenzi wa hospitali 67. Na sasa hivi tumeongeza zingine 27, hospitali 94 kwa mara ya kwanza. Katika wilaya najivunia wilaya ya Bahi mmefanya kazi nzuri. Na hili lilitoa maelekezo mwanzoni, lakini sehemu zingine naona bado hawajalitekeleza, lakini sijajua kwa sababu huenda bado hawajamaliza. Kilichonifurahisha nyinyi hapa kuweka vile vile mfumo wa uvunaji wa maji ya mvua. Nimeona mmeweka gata maeneo majengo yote. Na hili ilikuwa ni agizo langu la kwanza kwamba majengo yote yatapojengwa lazima kusimikwe mifumo ya ukusanyaji wa mapato elektroniki na mifumo ya maji ya mvua. Hapa nimepita kule kote naona, ukiachia hapa ambapo nadhani ujenzi unaendelea, lakini kule kote naona nini? Mmeweka gata. Kwa hiyo maana yake nini? Hapa hakuna maji ambayo nini yatapotea kule. Maana yake mkiwa na matenki makubwa, idadi kubwa ya maji mtakuwa mmehifadhi hapa. Lakini hata hivyo mtakuwa mmeepusha hata ya majengo yetu kutoharibika sana. Kwa sababu wakati mwingine mvua ikinyesha kina hivi, hata kuta zinaharibika, rangi inaharibika. Mimi naomba niwasifu jamani, kazi yenu nzuri. Hapa nimehemewa na furaha. Kabisa niseme ukweli. Hapa nimehemewa na nini? Na furaha. Na mimi naomba niwaambie, nitamuomba Mheshimiwa Rais. Nitamuomba kwamba akija Dodoma siku ikimpendeza, kwa heshima aje kutufungulia hospitali ya Bahi. Na nitamuomba kwa sababu hapa mmefanya kazi nzuri sana.